Mariki, KTN.
President William Ruto today tore into the united opposition, accusing the outfit of propagating politics of division and hatred. The head of state, who is on a two-day tour of the vast Murang'a County, did not fall short of slamming the opposition, accusing them of lacking a proper plan of propelling the country into an economic superpower. As Ian Keitani now reports, President Ruto's visit to the region comes amid a spirited effort by his former deputy to decampaign him in the region that propelled him to the house on the hill.
For the first time since the public spat between President William Ruto and his former deputy, Rigathi Gachagua, when the duo shared the podium earlier this month during the funeral service of the late Ol Kalou MP David Kiaraho in Nyandarua, Ruto and his two-term brigade Friday, in a show of might, landed in the Mount Kenya region, their first stop, Murang'a County.
Ati Murang'a mnasemaje? Ati Murang'a mnasemaje?
With the opposition led by DCP leader and former Deputy President Rigathi Gachagua maintaining that the central region is their political bedrock, President William Ruto dismissed the opposition axis over what he termed politics of division and hatred.
Wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi ni watu wa matusi mingi, kisirani mingi, hasira mingi, matusi mingi, lakini kazi hawajui. Nyinyi mtaniuliza na matusi na kiburi mingi, mimi nitawajibu kwa vitendo. Tutajenga hii Murang'a, mshangae. Hatutaki fitina Kenya, hatutaki siasa chafu ya ukabila Kenya. Tunataka tuungane, tuwe kitu kimoja.
The Commander-in-Chief and his deputy Kithure Kindiki rubbished the sustained onslaught against the administration from the opposition, pouring cold water on their quest to unseat the duo, maintaining that the opposition outfit lacked a clear agenda for the country.
Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ajenda kubwa mmesukuma, ati nikutafutia mimi jina ya Kasongo. I am ready to be held by my word. Yale nilisema hapa, mimi niko tayari kufanya mtihani mwaka ujao.
Wananchi watajiamulia na hawataki broker, mtu ya kukaa katikati ati ya kusema wewe ndiye ataamua kwa niaba ya wananchi.
As is the norm, the head of state landed in the region full of more pledges, including an additional 2.5 billion shillings for the construction of 23 modern markets as he seeks to win back the mountain.
Tunajenga soko mpya 23. Nyinyi mnanielewa? Tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 na huyu Alice Wahome. Si mnajua huyu Alice Wahome? Si huyu ndio waziri wa mambo ya manyumba? Ile barabara pia ya Mau Mau. Hiyo barabara tumeweka pesa ya barabara ya Mau Mau zote bilioni 2 kuhakikisha ya kwamba barabara ya Mau Mau isisimame mpaka ikamilike.
President Ruto's foot soldiers in the vast Mount Kenya region used the opportunity to slam the opposition, assuring the head of state of full backing ahead of the 2027 polls.
Wewe endelea na kazi, zingatia kazi ambayo hawa watu wa Murang'a walikupea, sababu wakati wanasema two term, wanasema two term sababu ya kazi ambayo unawafanyia.
2027 tutakwama na wewe rais, na tunataka kukwambia rais, endelea na kazi, hawa vijana watasimama na wewe.
Ian Keitani, KTN, Nairobi.